Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, tunayo heshima kubwa sana leo kusimama hapa mbele yenu tukiwa na wenzetu, wageni wetu maalum kabisa kutoka Abbott Fund. Walikuwa na kikao maalum na tulikutana nao pale kwenye ofisi ya Rais Ikulu, na tulidiskasi masuala mengi sana ambayo tungeweza kushirikiana nao katika kuimarisha sekta ya afya katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa tunakokwenda ni kuzuri zaidi, na niliwaambia tuna vipaumbele 10. Kwenye vipaumbele 10, moja ya kipaumbele cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya 6 ni kuongeza uzalishaji wa bidhaa tiba ndani ya nchi, kupunguza utegemezi wa bidhaa hizo tiba kutoka nje ya nchi. Kwa sasa utegemezi wetu ni 80%, lakini tunashukuru sana kwa uwekezaji uliofanywa ndani ya nchi tumeweza kupunguza huo utegemezi kutoka 100% mpaka 80%. Kwa hiyo 20% za uzalishaji wa dawa na vifaa tiba nchini vimepunguza utegemezi huo kwa 20% na sasa tuko 80%. Tunawashukuru sana leo sasa Abbott. Katika vile vipaumbele nilisema tunaanza kuanzisha viwanda vya uzalishaji wa vifaa tiba ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sasa tunasimama kipaumbele, tunaenda kuibrand Tanzania kama moja ya nchi chache ambazo zinaenda kuanza sasa kuzalisha rapid testing kits hapa ndani ya nchi. Niliwaambia tumejipanga pia kuanza kuzalisha ARVs hapa nchini. Nimewaambia Watanzania kupitia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaenda kuanza kuzalisha bidhaa za tiba zinazotokana na pamba. Tumeshajipanga, tutaenda kuweka viwanda hivyo, lakini tunaenda kuongeza nguvu ya viwanda vyetu vya ndani kuzalisha dawa ambazo zinatumika kwa wingi. Zile essential medicine zote tunataka kwa kiasi kikubwa sasa zianze kuzalishwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo leo Tanzania inaanza kufungua historia nyingine mpya na yajayo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yanafurahisha zaidi.